Fitness.
Maandalizi mpaka sasa hivi yako vizuri, tumejiandaa vya kutosha, niko fiti kama nondo kama chuma. Unaambia safari anapigwa mtu jabu jeneza light kaburi. Unaambiwa kama kawaida hiyo mapema haina kamwambie nani, wasogee tu kwa wingi Ubungo Plaza waje waangalie Badi Bere AK47 Tony Rashid anafanya nini.
Bwana Tony Rashid, nakumbuka mara mwisho ulimpiga mtu mpaka akakimbia. Raundi hii kweli utamkimbiza mtu?
Unaambiweje jab jeneza light kaburi. Yaani tu mashabiki safari hii waje na macheo. Ni support nzuri na napenda kuwashukuru pia kwa sababu wanaendelea kutusupport mabondia na wanatupa platform kama hivi, tunajulikana. Umeona, tunajulikana sana mtaani huko, kwa hiyo ni jambo zuri na ni ishara nzuri kwa boxing ya Tanzania. Nachofikiria mabondia wengine bado hawajakuwa professional, lakini ngumi inavyozidi kukua Tanzania, nafikiri mambo kama hayo yatakuwa yameisha, hakutakuwa tena na mambo kama haya.
Kwa hiyo changamoto ni nini hasa?
Changamoto ndio maana nakwambia bado mabondia, baadhi ya mabondia hawajawa professional, hawajajitambua ni nini wanachofanya. Umeona? Kwa hiyo unashangaa mtu anaweza akasaini lakini mwisho wa siku akakimbia, na hii inatokana labda kuogopana.
Na mwisho la kumalizia, baada ya jana pambano la tarehe 24 Februari, tutarajie kuona mapambano mengi zaidi kutoka kwako?
Yeah, vitu vizuri vinakuja, vitu vizuri vinakuja ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo watarajie tu mambo mazuri, na ningependa kuomba makampuni waendelee kuwekeza katika ngumi, sio Azam tu, makampuni mengine tukiwafuata wajaribu kuiamini ngumi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.